Mambo vipi? Karibu kwenye Jimbo Stories. Mimi ni Aisha Ramadhan, ikiwa leo tumekuandalia story kibao zilizo trend wiki hii. Of course sote tunajua sakata zima linaloendelea kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi ni kuhusu dada yetu Amber Rutty pamoja na boyfriend wake, ambapo wawili hao walirekodi video chafu za ngono na kuzisambaza kwenye mitandao ya kijamii, lakini walijitokeza na kukana taarifa hizo na kusema kwamba haikuwa dhamira yao kutuma video hizo kwenye mitandao ya kijamii, bali simu ya boyfriend wa Amber Rutty ilipotea na kusababisha yote hayo. Lakini serikali ina mkono mrefu. Tumepata taarifa kwamba Amber Rutty amefikishwa mahakamani na kusomewa mashtaka ya kufanya mapenzi kinyume na maumbile, na mbali na yeye washtakiwa wengine ni Said Bakari Mtopali na James Charles, jina maarufu James Delicious. Kwa pamoja washtakiwa wamesomewa mashtaka yao mbele ya hakimu mkazi mwandamizi Augustine Rwenzile na wakili wa serikali Nasoro Katuga. Wakili Katuga amedai kuwa kosa la kwanza ni kufanya mapenzi kinyume na maumbile ambalo linamkabili Amber Rutty. Inadaiwa alitenda kosa hilo wiki chache zilizopita, ambapo alimruhusu Said Bakari Mtopali kumwingilia kinyume na maumbile, kosa ambalo amelikana. Kosa lingine la kufanya mapenzi kinyume na maumbile linamkabili mshtakiwa wa pili Said Bakari Mtopali, ambapo alimuingilia Amber Rutty kinyume na maumbile na amesema si kweli. Kosa la tatu ni kosa la kuchapisha video na picha za ngono ambapo linamkabili James Charles, jina maarufu James Delicious, aliyesambaza video za ngono kupitia magrupu ya WhatsApp. Na kosa lingine ni kosa la kusambaza picha za ngono linalomkabili Amber Rutty na Said Abubakar Mtopali, ambapo alisababisha kusambaza picha za ngono kupitia makundi ya WhatsApp, kosa ambalo wawili hao wamesema si la kweli. Baada ya kusomewa mashtaka yao, wakili Katuga amedai kuwa upelelezi wa kesi hiyo haujakamilika na wanasubiri taarifa za kitaalam kuhusu picha hizo za ngono za Minato. Washtakiwa wamepatiwa masharti ya dhamana ya kuwa na wadhamini wawili na kila mtu asaini bond ya shilingi milioni 15 za Kitanzania. Pia wadhamini wawe na vitambulisho vya taifa na wametakikana kuwasilisha hati zao za kusafiria ili wasitoke nje ya Dar es Salaam bila ruhusa. Hata hivyo, mshtakiwa James Delicious alifanikiwa kutimiza masharti ya dhamana, huku Amber Rutty na Said Bakari Mtopali wakiwa wameshindwa kutimiza masharti na kupelekwa gerezani. Kesi yao imeahirishwa hadi Novemba 12 mwaka 2018. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Jimbo TV ili tukujuze mengi zaidi.